Hatuna tatizo lolote personal na watu wa ofisi ya msajili, msajili mwenyewe na watu wake. Hatuna tatizo na mtu mmoja mmoja. Sisi tunazungumza mifumo inayofanya kazi. Sisi tatizo yetu ni kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sheria inavyoonyesha, wapashwa kuwa ni walezi wa vyama vya siasa, wapashwa wawe ni watetezi wa vyama vya siasa, wanapashwa wawe ni watu ambao wanapashwa kusimamia ile sheria inayozipa vyama vya siasa haki, vyama vya siasa vipate hiyo haki, kwa sababu hakuna msajili wa vyama vya siasa kama hakuna vyama vya siasa. Juzi tumeletewa tena mwaliko, nafikiri siku ya Ijumaa, wa kwenda kwenye kikao hicho ambacho kimeahirishwa. Lakini safari hii hakiitwi ni kikao cha wadau kwenda kujadili utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa, badala yake ni kikao cha wadau wa vyama vya siasa. Na kwenye ratiba hakuna mahali popote chama chochote cha siasa kimepewa nafasi ya kuwasilisha chochote. Tumeambiwa vile vile kwamba atakayefungua hicho kikao au mgeni rasmi kwenye hicho kikao atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tumeambiwa kwenye hiyo barua inavyoonyesha kuna watu, mmoja kutoka Zanzibar na mwingine kutoka huku bara, ndio watakaotoa mada za uchokozi. Sasa ndugu zetu wanahabari, tunaomba mtufikishie ujumbe ufuatao kwamba sababu zilizopelekea kuacha kuhudhuria mkutano ulioahirishwa bado haijaondoka hata moja. Lakini safari hii imeongezeka tena sababu nyingine ya kutufanya tuone kwamba huo mkutano hauna nia njema na hauna maana yoyote, kwa maana ya ku add value. Mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa ameitisha press conference ambayo naamini kwamba nyinyi au mlihudhuria au mmesoma aliyoyasema. Lakini moja aliyoyasema ni kwamba huo mkutano matokeo yake amesha yatangaza. Na haya malalamiko yetu yote kwa tamko lile la kwake ni kama hayana maana yoyote, kwa sababu anasema Tanzania ni nchi yenye demokrasia ya kupitiliza na ya kupigiwa mfano duniani. Anasema hivyo wakati sisi leo hii mikutano ya vyama vya siasa, shughuli za vyama vya siasa bado hazifanyiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi tumewaita hapa tuwaombe mtufikishie huo ujumbe, na ni kwa sababu huu ujumbe ni maamuzi ya kikao halali cha kamati kuu ya chama kilichokaa tarehe 13 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba sisi tutaanza kushiriki vitu vya namna hii baada ya agizo linalozuia shughuli za kisiasa za vyama vya siasa litakavyoondolewa, tutakapopata fursa ya kukaa na rais na kuzungumza naye kwa kina juu ya haya ambayo tunafikiri hayaendi vizuri, hujuma dhidi yetu sisi Viongozi na vyama vya siasa wanachama wetu zitakavyokoma.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.